Viongozi wawili waandamizi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jana walizuiliwa kusafiri nje ya nchi na mmoja wao mpaka sasa hivi anashikiliwa na jeshi la polisi. Jana Julai 12 ya mwaka huu 2025, mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi wa Chadema Bi Brenda Jonas Rupia alikamatwa na maafisa wa idara ya uhamiaji katika mpaka wa Tanzania na Kenya huko Namanga. Lakini baadaye tena Bwana Leonard Joseph Magere, huyu ni mtaalamu wa rasilimali, miradi na uwekezaji wa Chadema, naye alizuiliwa kusafiri kwenda Uingereza na mamlaka ya uhamiaji katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo matukio yote haya mawili yalijiri hapo jana. Kwa mujibu wa taarifa rasmi zilizotolewa na Chadema, Bwana Magere alikuwa anatarajiwa kuondoka saa 5 usiku jana kwa shirika la ndege la KLM kuelekea nchini Uingereza kwa ajili ya kushiriki mafunzo kuhusu usimamizi wa rasilimali na mikakati ya uwekezaji. Hata hivyo, idara ya uhamiaji haikumruhusu kufanya safari hiyo na alizuiliwa bila maelezo ya kina wala mawasiliano rasmi na chama au familia. Wakati hayo yakiendelea, awali taarifa zilizopatikana zilieleza kwamba Bi Brenda Rupia alinyang'anywa pasipoti yake na maofisa wa uhamiaji hapo Namanga, na walimueleza kwamba kulikuwa na maagizo yaliyotolewa na serikali kwamba viongozi wa Chadema hawaruhusiwi kusafiri kwenda nje ya nchi. Na baada ya hapo Bi Brenda alikabidhiwa kwa OCCID wa Namanga kwa ajili ya hatua zaidi. Hata hivyo, taarifa za baadaye kutoka makao makuu ya jeshi la polisi zilithibitisha kwamba jeshi hilo linamshikilia Bi Rupia na kwamba amekamatwa kwa ajili ya mahojiano kutokana na tuhuma zinazomkabili za kutoa taarifa za uongo na za uchochezi. Sasa jeshi la polisi lilidai kuwa hatua zaidi zitafuata kwa mujibu wa sheria za nchi. Awali taarifa kutoka kwa wanachama wa Chadema zinaeleza kwamba walifika kwa OCCID hapo Namanga kutaka kujua hatma ya Bi Brenda lakini kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mwanaharakati maarufu wa Chadema Hilda Newton, wanadai kwamba OCCID hapo aliwaambia kuwa Bi Brenda alikuwa amesafirishwa kwenda Arusha, yani kituo kikuu cha polisi Arusha. Lakini walipofika katika kituo hicho kikuu cha polisi Arusha, wakafahamishwa kwamba Bi Brenda alikuwa njiani kusafirishwa kuelekea jijini Dar ambako alikuwa anaenda kukutana na huyu ZCO, mkuu wa polisi wa kanda maalum Mafwele, Faustin Mafwele. Nadhani wengi mnamfahamu huyu Bwana Mafwele, kwa ajili ya mahojiano zaidi. Na kwa hakika taarifa hizi zimeibua hofu kubwa kwa sababu kadhaa. Kwa sababu kwa upande mmoja tukio lililomkabili Bi Brenda na pia kwa huyu Bwana Magere si la mara ya kwanza dhidi ya viongozi wa Chadema. Kwa wanaofuatilia utakumbuka kwamba kiongozi mwandamizi wa kwanza wa Chadema kukumbana na zuio hili alikuwa Bwana Amani Golugwa, ambaye alikuwa aende safarini nchini Ubelgiji kuhudhuria mkutano wa kimataifa, lakini alipofika uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere alizuiliwa pasipo maelezo, na alishikiliwa na jeshi la polisi na baadaye kuachiwa, lakini hakuwahi kutolewa maelezo yoyote kwa nini alikamatwa. Siku chache baadaye, kiongozi mwingine mwandamizi wa chama hicho Mheshimiwa Godbless Lema naye alizuiliwa kusafiri kwenda Kenya ambako alikuwa anaenda kwa ajili ya matibabu. Kwa alipofika mpakani Namanga, idara ya uhamiaji ilimzuia kufanya safari hiyo. Na kama ilivyokuwa kwa Bwana Golugwa, Mheshimiwa Lema hakuwahi kuambiwa kwa nini amezuiwa kusafiri. Lakini hisia zilipatikana kwamba kuna mkakati maalum wa serikali kuwazuia viongozi wa Chadema kufanya safari kwenda nje. Kwa hiyo hili tukio la Bi Brenda Rupia ambaye naye alikuwa akielekea nchini Kenya kwa ajili ya safari. Kwa hiyo alikuwa anakwenda Kenya kwa ajili ya safari aunganishe ndege kwenda nje ya nchi kwa ajili ya mafunzo. Alikuwa anaelekea Ujerumani kwa ajili ya mafunzo kuhusiana na masuala ya demokrasia. Kwa hiyo jeshi la polisi kuja na taarifa kwamba linamshikilia kutokana na tuhuma za uchochezi inaibua maswali kwamba kwa nini lisubiri mpaka alipokuwa anafanya safari kutaka kuelekea nchini Kenya kwa ajili ya hiyo safari ya kwenda Ujerumani ndio limkamate. Kama alikuwa na tuhuma na jeshi la polisi lilikuwa linataka kumkamata, basi pengine lingeweza kufanya hivyo kabla ya Bi Brenda kuwa safarini kuelekea huko. Lakini kuonyesha kwamba matukio haya mawili ni sehemu tu ya ni mwendelezo wa ukandamizaji dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa sababu pia huyu Bwana Magere yeye hakukamatwa, hakuzuiwa kusafiri kwa sababu ya uchochezi, lakini amezuiwa kusafiri pasipo kutolewa maelezo yoyote. Sasa haya matukio yanapaswa kuangaliwa kwa muktadha mpana zaidi, hasa kuhusu nini ambacho kimekuwa kikiendelea kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hasa baada ya mwezi Januari, tarehe 20 Januari mwaka huu 2025, ambapo chama hicho kilipata uongozi mpya chini ya uwenyekiti wa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye alifanikiwa kumbwaga mwenyekiti wa zamani wa chama hicho Mheshimiwa Freeman Mbowe. Kwa kweli baada tu ya Mheshimiwa Lissu kuingia madarakani, zilianza jitihada kubwa kutoka kwa serikali ya CCM dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kuziorodhesha zote kunahitaji makala ya peke yake, lakini baadhi ya hujuma hizo ni pamoja na kuhusu Mheshimiwa Lissu yeye mwenyewe ambaye mpaka muda huu ni takriban miezi mitatu tangu akamatwe na baadaye kufunguliwa mashtaka ikiwa ni pamoja na tuhuma za uhaini. Na kama unavyoelewa kwamba Mheshimiwa Lissu sio tu amekamatwa na kufunguliwa mashtaka, lakini pia yupo jela, na huko jela sio kwamba yupo kama mtuhumiwa, lakini amewekwa katika eneo la watu waliohukumiwa kunyongwa. Kwa lugha nyingine ni kana kwamba tayari hukumu imepitishwa dhidi yake, kwa sababu kesi ya uhaini moja ya adhabu zake ni kunyongwa, na Mheshimiwa Lissu amewekwa katika sehemu ya wafungwa wa kunyongwa. Lakini pia wakati hayo yakitokea, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinakaribia mwezi sasa tangu kifungiwe, na kilifungiwa kufuatia kesi iliyofunguliwa na baadhi ya viongozi wa zamani wa chama hicho ambao walidai kwamba kuna tatizo katika mgawanyo wa mali za chama. Kichekesho ni kwamba kama ni uongozi wa Chadema uliopaswa kubebeshwa lawama endapo tuhuma hizo ni za kweli, ni sio tu ni uongozi uliopita wa Mheshimiwa Mbowe, bali pia mmoja wa waliofungua mashtaka hayo ambaye ni alikuwa makamu mwenyekiti wa Chadema upande wa Zanzibar. Yeye alikuwa ni miongoni mwa viongozi waandamizi wa chama hicho, na tuhuma hizo zinahusu uongozi uliopita ambayo yeye alikuwa ni miongoni mwa viongozi hao. Lakini katika mazingira ya kushangaza, mahakama imeonekana kuelemea upande wa hao waliofungua mashtaka, na hakimu anaendesha kesi hiyo akaamua kwamba Chadema ifungiwe kwa siku 14. Lakini siku hizo 14 zilipokaribia kwisha, kesi ilipokwenda kutajwa tena mahakamani, hakimu huyo jaji aliyekuwa anaendesha kesi hiyo hakutokea. Samahani, awali nilisema ni hakimu, jaji. Jaji hakutokea mahakamani, akaingia mitini. Kwa hiyo zuio lile dhidi ya Chadema limeendelea mpaka sasa hivi. Chadema imezuiliwa kufanya shughuli zake za kisiasa. Lakini pia wakati huo huo Chadema ilizuiliwa ruzuku inayotolewa na serikali kwa chama hicho iliondolewa pasipo maelezo ya kueleweka. Kadhalika chama hicho kilizuiwa kushiriki katika uchaguzi mkuu kwa madai kwamba hakikusaini kanuni za uchaguzi, pamoja na mizengwe mingine mingi inayoendelea dhidi ya chama hicho kikuu cha upinzani. Lakini swali linabaki ni kwamba je, Chadema wafanye nini? Kwa sababu kwa upande mmoja inaonekana bayana kwamba hawa watu wanaofanya hujuma, yani watesi wa Chadema, wanaendeleza mkakati huu dhidi ya chama hiki na hakuna dalili kwamba watapunguza. Kwa hiyo nini kifanyike kukabiliana na changamoto hii dhidi ya chama? Basi karibu utoe maoni hapo chini kwenye comment. Asanteni na kwaherini.